Mambo vipi? Nataka leo tuzungumze mada ambayo inasema anayekupenda yuko hivi. Anayekupenda yuko hivi. Ndiyo, nafurahi kufafanua ujumbe huu anayekupenda yuko hivi. Unaelezea sifa na tabia za mtu ambaye anapenda kwa dhati. Hebu tuvunje kipengele kwa kipengele ili uelewe maana ya kila mstari. Pointi ya kwanza, anakusikiliza hata ukiwa kimya. Mtu anayekupenda anakuelewa hata bila kusema. Anaweza kugundua kuwa una huzuni au una furaha hata hujaongea. Anasikiliza lugha ya mwili wako, hisia zako na hali yako kwa makini sana. Pointi ya pili, anakutetea hata ukiwa haupo. Hata ukiwa mbali, hata ruhusu mtu akuongelee vibaya. Anakulinda kwa heshima. Hawezi kukusaliti kwa maneno au kwa matendo ya kuzalilisha. Jambo la tatu, anakuombea hata hujui. Mtu anayekupenda anaomba dua, sala kwa ajili yako bila kukuambia. Anaombea afya yako, mafanikio yako na furaha yako kwa Mungu, maana anajali maisha yako ya kiroho na kimwili. Jambo la nne, anakuvumilia hata unapoumiza. Anakuvumilia hata unapomuumiza. Si kwamba hachukizwi, bali anafanya juhudi ya kusamehe na kuvumilia kasoro zako kwa sababu ya upendo wake. Upendo wake unashinda hasira na maumivu. Jambo la tano, anakumbuka hata ukiwa na shughuli nyingi. Ni mtu anayekukumbuka hata akiwa na shughuli nyingi. Hata akiwa busy, anakuweka moyoni, anakutumia message, anakupigia simu, au hata akikosa muda bado anawaza juu yako. Jambo la sita, anakujali hata usipomwonyesha wewe. Hata kama wewe umuonyeshi mapenzi au hujali, bado yeye anashikilia nafasi ya kukupenda. Hii ni dalili ya upendo wa kweli usiotegemea malipo. Jambo la saba, anajitahidi kubaki hata moyo wake ukiwa umechoka. Pamoja na magumu, maumivu au kuchoka, bado anajaribu kutengeneza mahusiano yenu. Anapigana ili asikupoteze kwa sababu anaamini bado kuna kitu kizuri kati yenu. Jambo la nane, haoni sababu ya kuondoka, sababu anakupenda kweli. Upendo wake ni mkubwa kiasi kwamba kuondoka ni chaguo rahisi kwake. Anaona thamani yako hata mnapopitia wakati mgumu sana. Kwa ujumla, mtu anayekupenda kwa dhati huchagua kubaki, kuomba kwa ajili yako, kusamehe, hukutetea na kukujali hata kwa siri. Hii ni aina ya upendo wa kipekee uliokomaa na wenye malengo. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia channel yetu ya Florris. Mungu akubariki ili kupata mafundisho yetu kila itwayo leo. Asante. Mungu akubariki.